Chama cha Pamoja Africa Alliance PAA wamesisitiza kuwa ardhi iliyomo Chonyi kaunti ya Kilifi ina uwezo wa kulisha pwani yote kama kuna uwekezaji kwa ukulima. Wakiwahutubia wakazi wa Bundacho, Kilifi Kusini, viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Malindi Lucas Maitha wamesema juhudi za muda mrefu zitasaidia ukulima pwani. Mwaniaji ugavana wa kaunti ya Kilifi kwa chama cha PAA George Kithi ameahidi kuangazia sekta ya ukulima na kuwapa watoto elimu ya bure iwapo atachaguliwa kama gavana wa Kilifi.
Chama cha PAA tumekiunda kwa uchungu, kwa sababu tumeona wenzetu wanapanga na sisi tukasema wacha tupange wenyewe. Na sisi PAA ukalifanye pale. Chagua mtu kama waziri wa agriculture ambaye ni mwerevu, amesoma, uweke mabilioni ya pesa atuondolee aibu ya njaa Kilifi County. Tunataka hivyo. Basi tunataka Ministry of Agriculture ifanye kazi na weka budget kubwa kabisa kwa Ministry of Agriculture, watafute hata kama ni maji ya nini ya chini, wafunge sola, watu wanyunyuzie maji waweze kupata chakula chao, hawa kina mama wawe wana chakula.
Wamama hawa vile vile wakati wa kulima, afadhali Wagiriama wanatumia mikono yao, lakini hawa Wachonyi wana bidii, manake mara nyingi hukodisha matingatinga hawa. Yani hana lakini yuwatafuta hivi karibu hapa cha kuika shilingi ya tinga mwaka ujao. Wameanza saa hii, wana bidii sana sana. Kilichobaki ni busti kidogo tu ili chakula kiwe nyumbani. Kama watoto wao tutawasomesha, basi wacha serikali yako ya kaunti iwekeze katika kilimo kaunti nzima, si Chonyi peke yake.
Kama wakili ninajua ile sheria ambayo nitatumia kuhakikisha kwamba pesa za mgao zinatumika ili watoto wasome. Pia nitatafuta mbinu badala za kupata pesa ili mradi kwamba watoto wote ndani ya Kilifi wasome. Animame na wazazi wote wa Kilifi County, ujumbe wangu ni huu, na tunaagana tarehe 9 mwezi wa 8 ya kwamba mimi nikiingia kama gavana, watoto wote wa Kilifi County watasoma bure.
7, 8, 9.
Kufikia hapo tunafika tamati mwa taarifa zetu za kutoka mashinani hapa Look.